Leo hii tunafunga mwaka kwa namna tofauti kabisa. Ndugu yetu hapa tuliye naye ambaye amevaa kininja kwa sababu zake yeye mwenyewe za kiusalama na kutaka tu identity yake iwe reserved. Yeye ni mshindi wa Perfect 12 ambaye amekuja kutumalizia mwaka huu wa 2023 kwa kishindo, ambaye ameshinda zaidi ya milioni 173 kwa kucheza mechi zake 12 za Perfect 12 ambazo yeye alipata mechi zote 12. Na partnership yetu tulionao na CRDB kwa washindi wa Perfect 12 ni kuhakikisha kwamba mshindi kama anavyopatikana na akiwa hana account, tunapendekeza na tunamshauri aje hapa CRDB aweze kufungua account na CRDB, kwa sababu tunaamini kabisa CRDB ndio benki nambari moja Tanzania, na kama M BET ikiwa kampuni nambari moja Tanzania kwenye michezo ya kubahatisha, basi partnership yetu sisi na CRDB inajidhihirisha zaidi kwamba ni viongozi katika masuala ya kifedha. Na pia CRDB wao wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamsaidia ndugu Seif Babu kuweza kupata elimu iliyo bora katika utunzaji na utumiaji wa fedha, kwa sababu milioni 173 sio kiasi kidogo cha pesa, ni kiasi kingi. Kama akijatumiwa vizuri, kama akijakuwa katika uangalizi mzuri, basi kinaweza kikapotea kama maji tu yanavyopotea. Lakini pia tuwaeleze Watanzania kwamba ndugu Seif Babu yeye anakuwa ni mshindi wa tano kwa mwaka huu wa 2023, akiwa ni mshindi ambaye ametimiza milioni 880, kwa ni jumla ya washindi wote ambao wameweza kucheza Perfect 12 na kushinda kwa mwaka huu wa 2023. Hivyo tunaendelea kusema kwamba M BET Perfect 12 ndio jackpot pekee ambayo inatoa washindi wengi. Hiyo tunaendelea kudhihirisha kwa sababu hakuna kampuni nyingine yoyote kwa mwaka huu iliyotoa washindi wengi wa jackpot kama M BET, ambapo tumetoa washindi watano na ni zaidi ya milioni 880 ambazo zimetoka. Tunaendelea kuwashauri Watanzania na kuwahimiza kwamba michezo ya kubahatisha ama michezo hii ya bahati nasibu sio ajira, bali ni burudani. Hizi ni burudani tu na wala sio ajira. Kama mtu anataka kufanya kazi, basi afanye kazi katika ajira iliyo sahihi na sio katika michezo ya kubahatisha. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia hivyo kwa sababu ndio miongozo ambayo tumepewa na Gaming Board of Tanzania, na sisi pia tunaendelea kuwaelimisha wenzetu. Hata Seif tunaendelea kuelimisha kwamba hizo hela umezipata ni katika kipindi chako ukiwa unafanya starehe zako. Hiyo ni moja ya starehe, umejistarehesha na M BET, na M BET imekuzawadia hivyo. Kwa hiyo sio ajira. Nasisitiza kwamba sio ajira, na waandishi wa habari naomba muichukue hii very clearly kwamba hii sio ajira bali ni burudani. Na sisi M BET tunaburudisha, na burudani yetu tunavyoburudisha ndo mamilioni kama haya yanapotoka. Tunakupongeza Seif Babu kwa kushinda, na tunaishukuru sana CRDB kwa kutupa tena nafasi nyingine ya kuja ofisini kwao hapa na kumdhihirishia ndugu yetu Seif kwamba sio longolongo, hakika huu ni ukweli, na ndio maana tumekuja hapa ofisini CRDB kwenye branch yao ya Premier, branch moja kali sana, branch ambayo inakufanya wewe uamini kabisa kwamba hizi milioni 173 hakika ni za ukweli na wala sio za longolongo.
Ndugu watangazaji, asante sana Mr. Allen from M BET. Kwanza tunashukuru sana kwa kutuletea mshindi wetu Seif Babu. Hongera sana kwa kujishindia kitita cha milioni 173. Hongera sana. Na tukiwa kama benki, ili kuweza kuhakikisha Seif anatumia hizi hela na anaweza kutumia kwa muda mrefu na kumfundisha jinsi gani ya kuweza kufanya uwekezaji, tutahakikisha anapata elimu ya uwekezaji bora ili hizi pesa zisimsaidie tu kwa siku hizi mbili, basi ziweze kumsaidia kwa kipindi kirefu na kuweza kuwekeza kuweza kutimiza malengo yako kama kijana. Sisi kama benki tunawakaribisha Watanzania wote kuja CRDB kwa kuweza kufungua akaunti na sisi. Tunatoa pia elimu ya uwekezaji kupitia akaunti zetu tulizo ninazo. Tuna product tofauti tofauti ili kuweza kuhakikisha kila Mtanzania anafanya uwekezaji kupitia benki ya CRDB. Karibuni sana na tunashukuru sana M BET na hongera sana kaka Seif Babu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Karibu sana. Asante.
Kwanza kitu cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii ni bahati iliyoje kushinda milioni 173. Haikuwa rahisi kwa sababu tumebeti sana, na jambo ambalo alitufanya mpaka sasa tufanikiwe ni kwamba tukata tamaa, tuendelea kubeti hata kama tuna lose again tulibeti, lakini moment ambayo nimepigiwa simu Na kujulishwa kwamba nimefanikiwa kushinda milioni 173, nilijisikia furaha sana, nilijisikia furaha sana na nikaamini kwamba ndoto zangu sasa zinaenda kutimia. Nachowaambia Watanzania waendelee kubeti, wasikate tamaa. Waendelee kubeti kwa sababu katika kampuni ya M BET kila mtu ni mshindi, ni swala la muda tu. Kwa hiyo waendelee kubeti, wasikate tamaa, wanapo lose waendelee kujaribu zaidi na zaidi na zaidi. Nilikuwa najihusisha na masuala ya biashara ndogo ndogo, naona kabisa hizi pesa naweza nikaenda kufanya investment, lakini hata biashara yangu vile vile nitaenda kuikuza kupitia hii pesa ambayo nimeipata. Ingekuwa nitachukua kwa kiasi ambacho kitakuwa kidogo, hicho kingine nitafanya investment nyingine, lakini hii pesa nyingine nitaenda kuifanya mzunguko katika biashara zangu. Katika ule mlongo wa timu 12, timu ambayo ilikuwa ilinipa changamoto ni timu ya ilikuwa inacheza Gubbio na timu gani? Gubbio, ilikuwa Gubbio ni timu ya ni ligi ya Italy. Ilikuwa inacheza Gubbio na hii timu ya kwanza nimesahau, lakini nilipokuwa nimecheki katika previous matches, ilileta yani mlolongo wa mechi zake ulikuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo niliamua kujitosa tu kuipa ile timu, lakini timu zingine zote zilikuwa na uhakika kusema nitapata kulingana na mlolongo mzima wa mechi ambazo walicheza zilizopita.